Kama we ni mtumiaji mzuri wa kinywaji cha Coca-Cola, basi nataka leo uifahamu hii historia ambayo itakukonga nyoyo. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BongoStarMedia. Leo tufungue kurasa tupate historia hii murwa ya kusisimua sana. Kama we ni mtumiaji wa Coca-Cola, basi haya ni mambo muhimu sana ya kuyafahamu katika historia ya Coca-Cola na Wayahudi. Hey. Wayahudi unoma wao hawajaanza leo wala jana. Hawajamani watata kitambo sana, kitambo hicho. Sasa leo tufungue historia hii ya Coca-Cola na uhusiano wake na Wayahudi. Ina vipengele vya kuvutia, vipengele vya kuhuzunisha na vipengele vya mafunzo ya kibiashara. Je, Coca-Cola na Israeli ilikuwaje? Hivi unafahamu kwamba Coca-Cola ilishawahi kushindwa kuingia katika taifa la Wayahudi ama ndani ya Israeli? Ilikuwa ni mnamo mwaka 1960 huko. Katika miaka 1960 Coca-Cola ilikabiliwa na shutuma kwamba hawawezi kuingia katika masoko ya Israeli. Coca-Cola ilikabiliwa na shutuma kwamba waligoma kuingia katika masoko katika taifa la Waisraeli ama taifa la Wayahudi. Sasa kampuni ya Coca-Cola wao waliona Israeli ilikuwa ni ndogo sana kwa kipindi hicho, ilikuwa ni taifa ambalo ni dogo kibiashara, hivyo ni taifa ambalo halikufaa kibiashara. Sasa Wayahudi wazee wa kupaniki, wazee wa kumaindi, Wayahudi waliona kwamba Coca-Cola ni kama imeonyesha ishara ya kuwapuuza na inaunga mkono wapinzani wa Israeli, yani Waarabu. We moto ukawashwa. Kama ambavyo nimekuambia kwamba Waisraeli hawana dogo, walimaindi sana kampuni ya Coca-Cola. Coca-Cola ikaendelea kujitanua mataifa mbalimbali na dunia nzima. Sasa Wayahudi wakajikusanya katika makundi katika taifa la Marekani, wakazindua kampeni ya kuipinga kampuni ya Coca-Cola na kinywaji chake kwa kudai kwamba kampuni ya Coca-Cola inajihusisha na inawaunga mkono Waarabu, Waarabu ambao walikuwa ni maadui wa Israeli kibiashara na kila kitu. Sasa Coca-Cola ilipiga hesabu huku na kule, ikaona kabisa hapa mimi napoteza katika taifa la Israeli na taifa limeendelea kukua, taifa limekuwa kubwa, hivyo mimi sitaweza kuuza tena biashara zangu Israeli. Coca-Cola ikajikita katika soko la Kiarabu. Coca-Cola ili kuendelea kufanya biashara na kukua zaidi kibiashara, ikaenda kuangalia katika nchi za Kiarabu ambazo zilikuwa ni sehemu ya jumuiya ya Kiarabu inayosusia biashara za Israeli. Kwa upande mwingine sasa, Pepsi akachukua advantage. Kipindi hicho ilikuwa inafahamika kama Pepsi Cola, ikachukua nafasi ya Coca-Cola katika taifa la Israeli. Wao wakaenda kuuza bidhaa zao huko. Kwa sababu Pepsi haikuuza bidhaa zake katika mataifa ya Kiarabu, hivyo ilikuwa ni rahisi sana kuingia Israeli na kuanza kufanya biashara na Waisraeli. Na Israeli Pepsi ilikuwa inatumika sana tena sana. Sasa Coca-Cola kuingia Israeli ilikuwaje? Waliwezaje mpaka leo hii Coca-Cola kutamba na Wayahudi, kutamba kuwa ni sehemu kubwa sana ya uzalishaji mkubwa duniani unaofanyika huko Israeli? Mwaka 1966 Coca-Cola iliamua kuanza biashara nchini Israeli baada ya shinikizo kubwa kutoka kwa Wayahudi wa Marekani na athari za kampeni za kususia biashara. Coca-Cola ikaona mbona hii kampeni ambayo hawa jamaa wanaifanya ni kubwa na itaniletea athari kubwa sana katika biashara. Sasa Coca-Cola wakaamua kujizima data, ikabidi waende kufungua mlango wa ushirikiano mkubwa katika taifa la Israeli. Coca-Cola ilianzisha kiwanda cha uzalishaji huko Israeli, na hatua hiyo ilionekana kama ni kuunga mkono Israeli kwa njia ya kiuchumi. Baada ya Coca-Cola kuanza kufanya kazi na Israeli, nchi nyingi za Kiarabu zilianza kupinga kampuni hiyo kwa kudai kuwa inaiunga mkono Israeli. Bana we, hii ilikuwa ni vita ya biashara kipindi hicho, na hii ilisababisha baadhi ya nchi za Kiarabu kususia bidhaa za Coca-Cola kwa miaka mingi sana. Waarabu walikuwa wapendi Coca-Cola mzee. Inawezekana mpaka leo hii kuna Waarabu wengi wapendi Coca-Cola. Ukienda huko Uarabuni kuna mataifa mpaka leo hawapendi Coca-Cola kwa sababu ya vitu kama hivi. Ni kama masiara tu, lakini imekuwa ni desturi ya miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, miongo na miongo, karne na karne, hadi leo hii bana, mambo si mambo. Sasa uhusiano wa Coca-Cola na Wayahudi katika Marekani ilikuwaje, hasa katika taifa la Marekani? Coca-Cola ilijaribu pia kutafuta njia za kujenga uhusiano mzuri na jamii za Kiyahudi nchini Marekani. Kwa mfano, kwa kuanzisha bidhaa zao ambazo zinakubalika kwa mujibu wa sheria za vyakula vya Kiyahudi. Hili lilihamasisha zaidi nafasi ya kampuni hiyo kukua katika jamii za Wayahudi ambao walikuwa wanaishi katika taifa la Marekani.
Sasa nadhani mpaka sasa hivi utakuwa unajiuliza kwamba je, Coca-Cola waliwezaje kupata mafanikio Israeli licha ya changamoto zote na vikwazo vyote ambavyo walikuwa wanavipitia kipindi hicho? Coca-Cola sasa hivi imekuwa ni brandi kubwa sana na maarufu sana nchini Israeli. Mara nyingine imeonekana kama ishara ya uhusiano wa kiuchumi na kijamii kati ya Marekani na Israeli, ndio imesababisha Coca-Cola kuwa wakubwa zaidi. Kiwanda cha Coca-Cola huko nchini Israeli ni miongoni mwa wazalishaji wakuu wa kampuni hiyo duniani. Yaani Coca-Cola imepitia vita kubwa sana, kutoka kukataliwa, kutoka kupigwa vita kwamba ni kampuni ambayo inajihusisha na Waarabu, lakini baadaye ikaja kujiunga na Waisraeli ama Wayahudi na kujikuta kuwa ni kubwa tena kubwa sana duniani. Historia ya Coca-Cola na Wayahudi inahusiana na masuala ya kibiashara na siasa za kimataifa. Coca-Cola ilikabiliana na changamoto za kutafuta uwiano kati ya masoko ya Kiarabu na Israeli, na hatua zake zilikuwa na athari kubwa sana kwa mtazamo wa kimataifa kuhusu brandi ya Coca-Cola na biashara yao. Leo Coca-Cola ni chapa ambayo inapendwa sana duniani kote, ikiwa na athari kubwa sana katika soko la Israeli, pia kati ya jamii za Wayahudi. Basi mimi na imani katika maisha yako inawezekana haukuwahi kufahamu hii historia ya kufurahisha, lakini wakati mwingine ya kusikitisha kibiashara juu ya Wayahudi, Coca-Cola, Pepsi na Waarabu. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BongoStarMedia. Tafadhali na kushukuru sana kwa muda wako. Niseme tu kwa leo tuishie hapa, nikutakie siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.